Napitia majanga mengi sana. Sababu kwanza, cha kwanza nimeachwa. Na alikuwa mwanangu mmoja tu tena mpendwa. Changamoto zipo sababu Michelle alikuwa anajulikana sana kuanzia marafiki, ndugu pamoja na jamaa. Na hivyo alikuwa analeta vingi tu. Mimi kwa mtoto mwenye nilizaa na kuishi duniani ni Michelle. Lakini bado sijazaa Michelle. Niliwahi kubeba ujauzito tatu na zote hazikuwahi kuzaliwa. Kama kunapatikana mtu wa kunisaidia, naweza kuzushisha na biashara vya kupeleka sijui mboga, tomate, nanunua karanga na saga, naanza kufuga. Ndio hivyo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Niaje ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV? Niite entertainment reporter Blue Boy Akishua, na kama unavyoona leo Sadi TV tumetembelea mpaka mjengoni kwao na Michelle kuja kuangalia je, ni maendeleo gani ambayo yanaendelea kwao tokea aweze kutuacha, tuweze kujua je, familia inapitia wakati gani. Tuko hapa kwa ajili ya kuja kupiga story na yote yule ambaye tuweza kumkuta, lakini mlengwa mkubwa ambaye tumemlenga ni mama mtu. Tukiweza kumkuta mama yake ataweza kutuambia je, ni situation gani ambayo anaipitia tokea Michelle aweze kutuacha. Kama tunavyojua Michelle alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapata chochote kitu kutoka huko kwa watu, anachanga, analeta nyumbani, kama hivyo tunazidi kuendeleza siku. Lakini sasa hivi hayupo, tunajua mama yake amebaki mkono mmoja. Tujue je, anaweza kuendeshaje maisha akiwa yeye kama yeye pamoja na watu wengine ambao amebaki nao. Sasa hivi yapata mwaka kama na miezi mitatu tokea atuache. Niachie muda wako ukiwa hapa Sadi TV, subscribe, like, comment is the first one kila day kupata updates zetu. Hatupoi hatuboi, tuweze kumsikiliza mama yake ya Michelle kwa siku ya leo, chochote kitu kuhusiana na situation ambayo wanaipitia. Kwenye kamera niko na director Chucks. Mama, habari yako?
Nzuri.
Naendeleaje na familia?
Tunakaza.
Tumefika mpaka nyumbani, kwanza nikupongeze, japokuwa tuseme wewe ndo kama mkubwa wa familia, lakini at least mazingira ni mazuri.
Mazingira ni mazuri lakini sio zaidi.
Okay. Labda mama yangu ambao uko mbele ya skrini zetu za Sadi TV, watu watakuwa wanatamani kujua jina lako kabisa, unaitwa nani?
Mimi naitwa majina ya Achifurahisha.
Achifurahisha. Mama yake na Michelle.
Mama yake na Michelle.
Okay. Na sasa hivi yapata kama mwaka na miezi 4 kama sijakosea tokea Michelle atuache. Tunaweza tukaongea, nyinyi kama familia mnakuwa mnapitia wakati gani?
Mimi kama mzazi wako wa Michelle napitia majanga mengi sana. Sababu kwanza, cha kwanza nimeachwa. Na alikuwa mwanangu mmoja tu tena mpendwa. Ananiacha kwa majozi na hivi ni mwaka na miezi 3. Changamoto zipo sababu Michelle alikuwa anajulikana sana kuanzia marafiki, ndugu pamoja na jamaa. Na hivyo alikuwa analeta vingi tu, hela, nguo anampa analeta. Alikuwa mcheshi sana mwanangu. Lakini kwa kutoweka kwake hivi vyote vitu mimi navikosa. Sababu akipewa hela zilikuwa hata kama zilikuwa hazikizi mahitaji, Lakini zilikuwa zinafika na zinasaidia kidogo.
lakini zilikuwa zinafika. na zinasaidia
Lakini kwa sasa hivi sipati kitu. Najitahidi. Kipindi mlikuwa mnatafuta wawili na umoja hayupo, kutafuta kwa mtu mmoja inakuwa ni ngumu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tupo salama na tungali uhai, tuko wazima.
Tuseme kwamba hapo unaishi peke yako wewe kama mama yake ya Michelle, au uishi na baba yake au?
Siishi na baba yake na sina mume. Naishi mwenyewe na mamangu. Mamangu mzazi.
Hiyo ilikuwaje mpaka uweze kuishi mwenyewe tuseme labda?
Mimi niliamua kuishi hivi sababu niliachika kwa mume wangu kufa. Aliniacha kwa majozi. Nikavumilia hivyo hivyo, mwanangu naye tena amefariki, naye ananiacha kwa majozi. Kwa muda huu sina kabisa muda wa kusema eti niwe na mtu.
Kwa hiyo tuseme kwamba mamangu ulibahatika kuzaa mtoto wako mmoja tu, au tuseme ulizaa wengi ndo wote wameshatuacha, au hapo imekaje?
Mimi kwa mtoto mwenye nilizaa na kuishi duniani ni Michelle. Lakini bado sijazaa Michelle. Niliwahi kubeba ujauzito tatu na zote hazikuwahi kuzaliwa.
Kwa hiyo mimba zilikuwa zinaharibika bado zipo tumboni.
Zilikuwa zinaharibika bado ziko tumboni. Lakini mimi ya Michelle ndo nilibeba na nikazaa na nikakuza.
Kwa muda wa mwaka na miezi 3 kama ulivyosema, na umesema kwamba familia mnakuwa mnapitia wakati mgumu sana kwa sababu mlikuwa mnatafuta wawili, sasa hivi unatafuta wewe mwenyewe. Yeah. Ni vitu gani vikubwa ambavyo utavikumbuka kutoka kwa mtoto wako ambaye sasa hivi tuseme ni marehemu?
Vitu vikubwa, cha kwanza kwanza nitakuwa nakumbuka kwanza uwepo wake wa kuishi duniani. Kitu cha pili cha kukumbuka na ni kile cha alikuwa anapewa ni kidogo, ni kikubwa, analeta unapokea. Na chochote cha alikuwa anapewa alikuwa anafikisha nyumbani. Hata kama labda mimi hajanikuta, alikuwa anafaa akikuta mamangu, anamwambia mamangu, bibi, nilileta msaada lakini nitachunga mpaka mamangu aje. Cha tatu, hata kama sipo naisha fikisha habari. Akiona mboga mzuri yenye anafurahiwa, anakutaniwa, ananunua, anampa bibi yake. Na hivi vyote vitu vyote hivyo ni vya kukumbuka.
Okay.
Ndio hivyo.
Sasa hivi umesema kwamba unaishi na mama. Nataka tuwekane wazi hapa. Unaishi tu wewe na mama au kuna watu wengine?
Na familia kubwa tu.
Yeah. Ambao unaishi nao hapa nyumbani nadhani.
Wa kuishi hapa nyumbani naishi na mama tu, ni sisi wawili. Kama vile UN anaweka watu kuploti, ndio sisi tunaishi hapa na mama yangu mzazi.
Labda mama yangu kutaka kujichanga baada ya kuona kwamba Michelle amekuacha, ukaona majukumu yatakuwa ni mengi kufanya kazi mwenyewe, au kuamua labda hata kujisogeza kwa ndugu wengine ili uweze kuishi nao?
Mimi siwezi kujisogeza kwa ndugu wengine. Sababu pale mtu anapopewa na UN, ndio kwenye UN anakuaga anatafutia mtu wake. Lakini nikitoka hapa UN hawatajua kama mimi nimeshatoka hapa. Watakuwa wanakuja kwa hii plot yenye wameniweka. Sasa nikitoka hapa nitakuwa na changamoto nyingi. Sababu na majirani na wenyewe watakuwa wanapita, ndo kulikuwa kwa mama yake ya Michelle, lakini alifanyaga Michelle kufariki na akahama mji, na hiyo sio lugha nzuri. Inabidi tuwe tunapambana.
Tokea Michelle atuache, labda hujawahi kupokea msaada wowote ama mtu yoyote kusema kwamba mama, kwa sababu sasa hivi unakuwa unajipambania mwenyewe na hauna kukusaidia, chukua hata kidogo hicho endeleze maisha?
Hapana, sijawahi.
Ndio. Na kwa mfano ikitokea mtu leo, ama kabla sijauliza hili swali niweze kwanza kuuliza hili, mamangu unajihusisha na kitu gani hasa?
Mimi najihusisha na biashara vidogo vidogo.
Ndio.
Naenda kubarundi, naleta utumate, natereka.
Ndio.
Ndio hivyo. Ndio vitu vya nakuaga najihusisha navyo.
Ya ndio kitu ambacho unafanya kama biashara.
Kama biashara.
Ikitokea leo mtu akasema kwamba mimi nataka kumsaidia mama yake na Michelle kutokana na alivyobaki mwenyewe na tena anaishi na mama na anaishi mama sasa hivi ni mzee.
Mama ni mzee.
Anaishi na mama sasa hivi ni mzee, anataka kusaidie, labda unaweza ukafanya kama biashara gani?
Mimi
Ndio.
kama kunapatikana mtu wa kunisaidia, naweza kujihusisha na biashara vya kupeleka sijui mboga, tomate, nanunua karanga na saga, naanza kufuga.
Ndio.
Ndio hivyo.
Ndio vitu ambavyo unaweza kujihusisha navyo. Basi una kitu cha kuambia watu wote ambao wanatutazama kwa sasa hivi, kwa sababu umesema muda wa mwaka na miezi 3 mnapitia hali ngumu sana nyinyi kama familia. Una kitu cha kuambia watu?
Kitu cha kuambia watu ni hichi. Wanisaidie kwanza na wanipongeze kwa mawazo. Sababu kuachwa ni kitu kibaya.
Tena mtoto mmoja.
Tena mtoto mmoja.
Tena na mume.
Na mume mwenyewe sina. Lakini ni hali tu ya dunia, inakubali tu, tunakubali yote yenye itakuwa inatupitia. Sababu Mwenyezi Mungu alipanga na kufa tutakufa. Na sio mie tu, tupo wengi wenye wanapitia majanga kama haya. Lakini nawaombeni wote wananisikilia wanisaidie kwa mawazo. Pamoja na maombi. Tusitupe Mwenyezi Mungu, tusimweke nyuma. Yeye ndio mtu wa kwanza mwe tutakuwa tunategemea.
Kati ya Michelle na babake nani alianza kuaga dunia?
Babake ya Michelle ndo alianza kuaga dunia, lakini huyu mwaliaga dunia hakukuwa baba Michelle mzazi.
Ndio.
Baba Michelle mzazi sijue kwenye alikimbiliaga na mpaka leo.
Kwa hiyo hapo tuseme kwamba Michelle mwenyewe alikuwa mjui babake.
Alimjua babake. Anajua babake vizuri kabisa.
Lakini hii saa ya kukimbia hatujui wapi alipokimbilia.
Vita. Okay. Baada ya kukimbilia ambako hapajulikani ndio ukaamua kuolewa na mwanaume mwingine.
Niliolewa na mwanaume mwingine na huyu ndo alichukua matatizo ya Michelle. Na mpaka huku kwenye alikuja kufikia hatua ya kutuacha, aliniacha niko na Michelle.
Michelle kipindi hicho alikuwa kama na umri gani hivi?
Michelle alikuwa na umri wa miaka 20 hapa kwa babake wa kambo alikufaga.
Yeah. Kipindi huyo babake wa kambo amemchukua, yani alimchukua Michelle alikuwa kama na umri wa miaka mingapi?
Michelle alikuwa na umri wa mwaka 18.
Ndio alipata huyo babake. Okay. Poleni sana mamangu.
Asante, nimeshapoa.
Tutazidi kuwaombea na tunajua kwamba hii nalo litapita.
Haya, tunashukuru Mungu kwa maombi yenu, itatusaidia.
Asante mama, tuko pamoja.
Sawa.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite Entertainment Reporter Blue Boy Akshuwa, ulikuwa nami, nilikuwa na ripoti, nilikuwa naishi na mama yangu, mama yake na Michelle. Sasa hivi ni muda wa mwaka na miezi 3 tokea Michelle aweze kutuacha duniani. Nimeongea na mama machache mengi. Mama ameongea kuhusiana na kile ambacho atakimisi kutoka kwa Michelle, vitu ambavyo alikuwa anafanya. Zamani walikuwa wanafanya kazi wawili, walikuwa wanachanga, wanaleta, wanapata chochote kitu, lakini sasa hivi anafanya kazi peke yake. Kwa hiyo yote yule ambaye ana moyo wa kumsaidia aweze kumsaidia mama yangu. Amesema kwamba biashara ambazo waga anaweza kuzifanya ni biashara za kuuzisha mboga mboga, yaani tuseme wamama wale wa kuuzisha vitu vya vichanjani ndo kazi zake, kama kabuchungu, mboga mboga ya tu, tukiweka vitu kama mikeke ndo vitu ambavyo waga anaweza kuuzisha. Subscribe, like, comment the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atupoi. Kwenye mic Blue Boy Akshua, bin camera niko na director Chucks, nilikuwa naongea na mama. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.